Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Miili ya wakili wa haki za binadamu ambaye alipotea zaidi ya wiki moja iliyopita pamoja na mteja wake imepatikana nchini Kenya. Mtoto aliyeamua kujivua kutoka kundi la IS na kuwa na hamu kubwa kumwona tena baba yake akuta msiba mkubwa kufika Uturuki. Ni miaka 40 tangu tukio la kihistoria la magaidi waliowaunga mkono wapiganaji wa Kipalestina walioteka ndege kutoka Israel huko Uganda lililoishia kuwaokoa watu 100.
Katika michezo, rekodi ya dunia ni yake, lakini leo uwanja ulikuwa si wake. David Rudisha ameshindwa kwenye mbio za kuchagua wanariadha watakaowakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki. Je, atakwenda mjini Rio?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Chama cha wanasheria wa Kenya kinasema kimeupata mwili wa wakili wa haki za binadamu ambaye alipotea zaidi ya wiki moja iliyopita. Wakili Willy Kimani alipotea yeye, mteja wake na dereva wa teksi. Awali polisi walisema wamepata miili ya watu wawili katika mto ulio kilomita 70 kutoka mjini Nairobi. Ni miili ya Willy Kimani na mteja wake Bwana Mwendwa, huku dereva wao bado hajulikani alipo. Mkuu wa polisi Kenya Joseph Boinnet ameamuru maafisa polisi watatu wakamatwe kwa tuhuma za kuhusika na kutekwa kwao na mauaji hayo. Mauaji ya Willy Kimani ndio ya karibuni kabisa kutokea katika orodha ya mauaji yenye utata nchini Kenya. Mfanyabiashara Jacob Juma alikuwa anaendesha gari kwenda nyumbani mwezi Mei mwaka huu alipouawa na watu wenye silaha wasiojulikana walipovamia gari lake. Alikuwa amefungua kesi kadhaa maarufu dhidi ya serikali baada ya kushindikana kwa mikataba ya kibiashara. Mwanasiasa mashuhuri na mbunge wa jimbo la Kabete George Muchai, walinzi wake wawili na dereva wake walipigwa risasi na kufa mjini Nairobi Februari 7 mwaka 2015. Picha za CCTV zilionyesha mtu mwenye silaha aliyejifunika sura yake akishambulia gari lake na kukimbia. Bwana Muchai alionekana kutoridhishwa na jinsi chama cha wafanyakazi kilivyokuwa kinaendesha masuala yake ya kifedha. Maimamu watatu mashuhuri pia waliuawa karibu na pwani ya mji wa Mombasa. Sheikh Aboud Rogo mwaka 2012. Mtangulizi wake Sheikh Ibrahim Omar alipigwa risasi miezi 14 baadaye, na Abubakar Sharif alipigwa risasi na kufa mwezi Aprili mwaka 2014. Chama cha wanasheria kinaamini wakili Kimani alitekwa nyara baada ya kuondoka mahakamani alikokuwa anamwakilisha mteja wake kwenye kesi ambayo inaaminiwa inahusiana na ukatili wa polisi. Mwandishi wetu Ferdinand Omond anaarifu zaidi.
Ni hapa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City hapa Nairobi, ambapo miili ya watu ambao waliripotiwa kutoweka kisha kupatikana kwenye mto imewekwa. Pale kuna jamaa na marafiki ambao wamekuja kuomboleza na kutambua miili hiyo ambayo imewekwa katika chumba kile pale. Baadhi ya wale ambao walitizama miili hiyo na kusema nasi wanasema kwamba walikuwa wamefungwa mikono na miguu, na mmoja akasema huenda waliteswa kabla ya kuuawa. Marafiki, jamaa na pia mawakili wamelaani kitendo hiki.
We want this to be a watershed moment.
Tunataka tukio hili liwe ni wakati wa maombolezo.
We want this to be the turning point for police reform and for police accountability in Kenya.
Tunataka tukio hili liwe ndio kengele ya kutushtua wote kwa mabadiliko na kuwajibika nchini Kenya.
Together with you and with all people of good standing, that is our great desire, that the deeds that are perpetrated in darkness would be brought to light, and that we would live in a place where people do not get away with this.
Tukishirikiana watu wote, hilo ndio shauku yetu kubwa, kwamba matendo yaliyofanywa gizani yaletwe nuruni, na hatutaishi mahali ambapo watu hawawajibishwi kwa wanayoyatenda.
Haijulikani ni kwa nini watu hawa waliuawa, lakini wakili huyo alikuwa akijihusisha na kesi ambapo mteja wake alimpeleka afisa wa polisi mahakamani kwa kumpiga risasi begani. Aidha, walitekwa nyara punde tu baada ya kutoka kusikiza kesi hii. Mkuu wa polisi tayari ameamrisha maafisa watatu wa polisi kukamatwa wakishukiwa kujihusisha na kutekwa nyara kwa watu hawa ambao sasa wamekufa. Wiki chache tu kabla ya mauaji haya, pia kulikuwa na mfanyabiashara mashuhuri hapa Nairobi ambaye aliuawa na mauaji yake hayajatatuliwa.
Mauaji yaliyo kinyume na sheria hapa nchini yamekuwa mengi hadi Umoja wa Mataifa umewahi kuwakosoa wasimamizi wa nchi hii kwa kutofanya kutosha kusimamisha visa kama hivyo. Na ilivyo desturi hapa nchini, kesi nyingi kama hizi hazijawahi tatuliwa.
Ni Ferdinand Omondi huyo, na sasa naungana na naibu rais wa chama cha mawakili Kenya Faith Waigwa kwa ufafanuzi zaidi. Karibu sana Faith. Nini kinaendelea Kenya? Maanake ukiangalia msururu wa mauaji haya tena yenye utata.
Hapa Kenya tunahuzunika sana na mambo yale yametokea leo. Kwa muda wa wiki moja mwenzetu wakili aliweza kutoweka akiwa na mteja wake na taksi, dereva wa taksi ambayo alikuwa amewabeba.
Naam, lakini nini kinatokea? Kwa nini kuna mfululizo? Maanake huyo ni mmoja, lakini kumekuwa na mfululizo wa mauaji mengi sana.
Vile tunaonelea ni kuwa wale wakubwa wa kuhusika na usalama wa Wakenya hawafanyi kazi yao, kwa sababu mambo haya hayawezi kutokea kama kazi inafanywa vile yatakiwa ifanyike.
Faith, tunajua kama tulivyosema, wengi wangetarajia polisi ndo wangeaminiwa kwa ulinzi. Sasa tukio hili linawaweka wapi wana usalama?
Kila Mkenya angekimbilia polisi ndio polisi aweze kumkinga kwa kutokea kwa majanga ama kutokea kwa watu ambao wanataka kuwadhuru. Lakini vile tumeona sasa kukimbilia polisi ni kitu ambayo sasa tuko na tashwishwi kama wananchi wa Kenya. Kwa vile kama ni polisi wanaweza kutuangamiza, sasa tutakimbilia nani?
We mwenyewe binafsi unadhani kwa nini hakuna maelezo kamili hata tu ya kusema labda uchunguzi umekamilika au haya ndio matokeo yake?
Hivi sasa tulikuwa kotini leo mchana wote, na ripoti ile tulipatiwa na mkubwa wa yule anaitwa DPP ni kwamba uchunguzi bado unaendelea, na uchunguzi naona ulianza baada ya muda fulani, ni kwamba walikawia kabla waanze ule uchunguzi.
Sasa nyinyi kama chama cha wanasheria Kenya mtachukua hatua gani kuwasaidia hasa wale ambao hawana sauti?
Kitu cha kwanza tumesema sasa ni kuwa tunataka mkubwa yule anaitwa Inspector General wa polisi ajiuzulu, makamu wake pia ajiuzulu, na yule waziri wa usalama wa ndani asonge kando, ndio tuweze kuangalia haya maneno vizuri, kwa sababu tunasema wameshindwa na kazi ya kuprotect wananchi wa Kenya.
Shukran sana. Huyo ni Faith Waigwa, naibu wa chama cha wanasheria nchini Kenya. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maelfu ya watu akiwemo rais wa Ufaransa na familia ya kifalme wa Uingereza wamehudhuria maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 100 ya kuanzishwa vita vya Somme. Maadhimisho hayo ni miongoni mwa matukio ya kuadhimisha vita kuu ya kwanza ya dunia yaliyosababisha zaidi ya watu milioni kupoteza maisha yao katika kipindi cha miezi mitano. Mahakama ya juu zaidi nchini Austria imeamrisha kurudiwa tena kwa uchaguzi wa urais uliofanywa mwezi Mei ambao umepingwa kisheria na chama cha Freedom chenye msimamo mkali. Chama hicho kimedai kwamba kumekuwa na udanganyifu kutokana na kuhesabiwa kura za watu ambao walikuwa hawako. Baraza la Haki za Binadamu katika Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la kulaani kufungwa kwa internet kama vile ilivyotokea Uganda, Congo Brazzaville na Chad wakati wa uchaguzi mwaka huu. Azimio hilo linabadilisha azimio la mwaka 2012 na 2014 lililotangaza kuwa haki za binadamu zinahusika katika mtandao pia. Shambulizi baya lililofanyika katika uwanja wa ndege wa Istanbul wiki hii limesababisha vifo vya watu 44. Miongoni mwao ni daktari wa jeshi la Tunisia ambaye alikwenda Uturuki ili kumrejesha nyumbani mwanawe wa kiume aliyejiunga na kundi linalojiita Islamic State. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Ni mwisho wa uhai wa mtu ambaye alikuwa akiamini kwamba atarejea mjini Tunis na familia yake na kuanza maisha upya. Brigedia Fathi Bayouth alikuwa daktari katika hospitali ya jeshi mjini Tunis. Alikuwa mtu aliyeheshimika sana kazini, ni rafiki mkubwa kwa wale waliomfahamu, na alikuwa baba aliyekuwa akiteseka, ambaye kwa kipindi cha miezi 3 amekuwa nchini Uturuki akijaribu kumrejesha mwanawe wa kiume pekee ambaye amekwenda kujiunga na kundi linalojiita Islamic State. Lakini Brigedia Bayouth aliuawa katika shambulio lililofanywa katika uwanja wa ndege wa Ataturk wakati alipokuwa akisubiri kuwasili kwa mke wake akitokea Tunisia. Serikali ya Uturuki inaamini kwamba kundi la Islamic State ndiyo iliyofanya mashambulizi ya nchini humo. Tunisia bado ina wanajihadi wengi wanaokwenda Iraq na Syria kuliko nchi nyingine yoyote katika eneo hilo. Lakini Tunisia sio kama inachangia katika kundi la Islamic State, bali ni mwathiriwa wa kundi hilo la IS. Anwar Bayouth mwenye umri wa miaka 25 ni kutoka familia kitajiri. Ameelimika sana na kijana mkimya sana, lakini alijiunga na IS mwezi Novemba.
Anwar, the son, told his father that
Anwari alimwambia baba yake ya kwamba amegundua na amekuja kujua yote yaliyokuwa yanazungumzwa kuhusu ISIS ni mzaha na uongo mtupu, na ikiwa una njia yoyote ya kunisaidia, fanya hivyo. Baba yake alikwenda huko kumsaidia na kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu alifanikiwa. Siku moja alinitumia ujumbe wa simu ya mkononi na akaniambia ya kwamba Anwari yuko Uturuki, mikononi mwa jeshi la Uturuki. Nilimuuliza, umemuona? Akasema hapana, lakini sio tatizo kwa sababu nitamuona baadaye.
Lakini kwa baba aliyekuwa na furaha na shauku kubwa, hakuweza kutekeleza nia yake hiyo. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Chama cha wanasheria wa Kenya kimesema kimeupata mwili wa wakili wa haki za binadamu ambaye alipotea zaidi ya wiki moja iliyopita. Wakili Wile Kimani alipotea yeye, mteja wake na dereva wa teksi. Awali polisi walisema wamepata miili ya watu wawili katika mto ulio kilomita 70 kutoka mjini Nairobi. Shambulizi baya lililofanyika katika uwanja wa ndege wa Istanbul wiki hii limesababisha vifo vya watu 44. Miongoni mwao ni daktari wa jeshi la Tunisia ambaye alikwenda Uturuki ili kumrejesha nyumbani mwanawe wa kiume aliyejiunga na kundi linalojiita Islamic State. Sakata na makali ya Uingereza kujiondoa katika muungano wa Ulaya bado yanaendelea kushuhudiwa. Sarafu ya Uingereza bado inayumbayumba na matukio ya kibaguzi yanaonekana kuongezeka dhidi ya wageni. Lakini kikubwa zaidi ni swali kuhusu kumeguka kwa Uingereza yenyewe, kwani kuna mpasuko unaonekana kuendelea. Salim Kikeke anafafanua zaidi.
Uingereza imechukua miaka mingi kuundwa. Wales ilijiunga rasmi na England mwaka 1536, Scotland ikafuatia mwaka 1707 na Ireland mwaka 1801. Nchi ijulikanayo kama Jamhuri ya Ireland ilipata uhuru wake mwaka 1922 na kuiacha Uingereza kama ilivyo hii leo. Lakini uamuzi wa Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya unaweza kusababisha taifa hili kumeguka zaidi. Mwaka 2014 Scotland ilipiga kura ya maoni kujitoa Uingereza, lakini ilipiga kura kusalia kwa sababu haikutaka kubadili uhusiano wake na Umoja wa Ulaya. Katika kura ya maoni ya wiki iliyopita, wananchi wengi wa Scotland walipiga kura kutaka kubaki Ulaya. Lakini sasa Scotland kama sehemu ya Uingereza nayo itaondoka EU, na kumekuwa na wito wa kuwepo na kura nyingine ya maoni nchini Scotland ya kutaka uhuru wake. Watu wengi wa Ireland ya Kaskazini nao walipiga kura ya kubakia EU. Wakati Uingereza ikiondoka Ulaya, je, ni kitu gani kitatokea kwenye mpaka kati ya Ireland ya Kaskazini na Jamhuri ya Ireland? Baadhi wana wasiwasi kuwa jamii na familia zitatenganishwa, na vilevile makubaliano ya amani nayo huenda yakawa hatarini. Kwa wale waliokuwa wakitaka Ireland iliyoungana, wanataka upande wa kaskazini kuungana na kusini na kuunda nchi moja na kubakia EU. Wakereketwa wa Wales nao pia wametaja kuhusu uhuru, licha ya wananchi wengi kupiga kura ya kujitoa Ulaya.
Lakini pia hakuna msisimko mkubwa wa kudai uhuru. Na vipi kuhusu London? Mji huu mkuu ulipiga kura kwa kiasi kikubwa kubakia Ulaya, na meya mpya sasa anataka mamlaka zaidi. Kile ambacho hasa kitatokea hakuna anayefahamu. Lakini uamuzi wa Uingereza kujitoa Ulaya umezua maswali mengi na mazito na kuleta changamoto vile vile ya nini hasa mustakabali wa taifa hili.
Ni miaka 40 sasa tangu kikosi maalum cha wanajeshi wa Israel kilipofanikiwa kuwaokoa raia wake zaidi ya 100 waliokuwa wameshikiliwa mateka katika uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda. Magaidi waliokuwa wakiwaunga mkono wapiganaji wa Kipalestina walifanikiwa kuiteka nyara ndege iliyokuwa ikitoka Israeli kuelekea Ufaransa. Iliwapeleka baadhi ya abiria Uganda, ambayo wakati huo ilikuwa ikiongozwa na Rais Idi Amin. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu Jumatatu ijayo atafanya ziara Entebbe. Siraj Kalyango ana maelezo zaidi.
Miongo mingi baada ya vita hivyo vya kihistoria, uharibifu uliofanyika katika uwanja wa zamani wa kimataifa wa Entebbe bado unaonekana wazi.
Jeeps came out of those aircrafts with light.
Magari aina ya Jeep yalitoka ndani ya ndege huku kukiwa na mwangaza kila mahali, hata angani, na kisha mwangaza na risasi.
That's when we saw even the whole sky was light everywhere. And then the light was with shootings also. There was a lot of shootings and bombings.
Kulikuwa na risasi na milipuko ya mabomu, na kisha tukakimbia kuokoa maisha yetu.
When that thing started, we all ran away for our lives.
Na mimi nilikimbilia mahali ndege zinaegeshwa, tukiwa katika hali kama tayari nusu tumekufa.
I happened to run towards behind the hangar, half dead.
Zaidi ya watu 100, wengi wakiwa Wayahudi, waliokolewa usiku huo. Shambulio hilo la kijeshi lilikuwa la kihistoria.
Colonel Yonatan Netanyahu led the spearhead force that took the Entebbe airport building where the hostages were being held.
Waziri Mkuu wa Israel atafika Entebbe Jumatatu kama heshima kwa kakake na kwa kumbukumbu za miaka 40 tangu operesheni hiyo. Rais wa Uganda wakati huo Idi Amin alijaribu kujitetea. Alikanusha kwamba alikuwa akishirikiana na watekaji nyara.
It is the same case like any place where they have been hijacking.
Ni kama tukio lolote lile mahali popote ambapo utekaji hufanyika.
You have your troops surrounding the airplane which has been hijacked.
Wanajeshi huizunguka ndege ambayo imetekwa, na hivyo ndivyo vikosi vya Uganda vilifanya.
And this is the same thing which Ugandan troops did here in Uganda.
My father felt he was being an honest broker.
Jafar Amin anajaribu kuponesha vidonda vya zamani.
There was a general sense of humiliation.
Kwa ujumla kulikuwa na hisia Waafrika wanafedheheshwa, mnatunyima mamlaka kwa njia hiyo, na akihisi hana uwezo kufuatia kuuawa wanajeshi 20, na siku zote nilihisi anafedheheshwa kwa hilo.
With Africans, humiliation is, you're castrating us in that sense. So he felt castrated. The loss of 20 soldiers. I always sensed this strong sense of frustration in him about it.
Anasema kiongozi huyo wa zamani alijuta kuunga mkono suala la uhuru wa Palestina. Ziara ya Waziri Mkuu Netanyahu sio tu kuhusiana na yaliyopita, bali pia katika kuimarisha uhusiano mpya. Siraj Kalyango, BBC.
Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Mbali na kivumbi cha riadha huko Eldoret, tunakuuliza swali moja. Je, Ronaldo na wenzake, yaani timu ya Ureno, imekuwa na viwango vya kufuzu nusu fainali michuano ya mataifa ya Ulaya au basi ilikuwa ni bahati kuwaondoa Poland hapo jana? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Kweli kabisa, viwanjani, na usiku huu tutafahamu timu ipi itakayokutana na Ureno kwenye nusu fainali ya kwanza michuano ya mataifa ya bara Ulaya. Jibu litapatikana baada ya robo fainali inayokwenda kuanza muda mfupi kutoka sasa kati ya Wales na Ubelgiji mjini Lille, Ufaransa. Hadi jioni ya leo, nasikia hapo ndio ni mashabiki wa timu zote mbili wamekuwa wakifurika mji wa Lille. Mashabiki wa Ubelgiji wana safari fupi sana ya kilomita 25 tu kwenda Ufaransa kuishangilia timu yao inayoorodheshwa ya pili kwenye orodha ya FIFA ya ubora. Wales wakiongozwa na nyota wao wa klabu ya Real Madrid Gareth Bale wanashiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza, na hiyo ndio furaha yao kuu kushiriki mashindano makubwa.
It was an amazing, obviously, to be in the round of 16 to get the victory, but obviously to have everybody have their families there, it was amazing to share it with them.
Ilikuwa ni furaha kubwa kushinda na kufuzu hatua ya 16 bora, lakini furaha kubwa zaidi ilikuwa ni familia zetu na watoto zetu ambao waliweza kushuhudia ushindi huo, na ni jambo la kukumbukwa siku zijazo.
And obviously the kids came on at the end. It was an emotional one, obviously, because we haven't seen them in a long time, but obviously gives us confidence knowing that we've beat them before.
Ubelgiji tumekwisha wafunga siku za nyuma, na hii inatupa ujasiri. Ni washambuliaji hodari, lakini pia wao wana udhaifu.
Everybody knows them for their attacking threat, but they've also got weaknesses, so hopefully we can exploit those weaknesses and hopefully turn them into goals.
Tunataka kutumia udhaifu wao kupata magoli.
Na mshindi wa mechi ya leo atacheza nusu fainali dhidi ya Ureno unaowaona hapa wakipiga njaramba wakiongozwa na nyota wao Cristiano Ronaldo. Ureno walifuzu nusu fainali kwa kuwashinda Poland kupitia mikwaju ya penalti jana usiku. Kwenye mtandao leo tumekuuliza ikiwa unadhani imekuwa ni bahati kwa Ronaldo na timu yake kufika hatua hiyo au wanatosha. Kesho kuna robo fainali kati ya mabingwa wa dunia Ujerumani na Italia, halafu Jumapili wenyeji Ufaransa dhidi ya Iceland. Mashindano ya kuchagua timu ya wanariadha itakayowakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki mwezi ujao mjini Rio, Brazil yamemalizika leo mjini Eldoret, ambapo bingwa wa Olimpiki mbio za mita 800 David Rudisha ameshindwa. Rudisha ambaye pia anashikilia rekodi ya dunia ya mbio hizo alimaliza kwenye nafasi ya tatu katika mashindano hayo nyuma ya mshindi Alfred Kipketer ambaye ni bingwa wa dunia kwa vijana, na nafasi ya pili akashika Ferguson Rotich ambaye naye tayari mwaka huu amemshinda Rudisha mara mbili. Ni mshindi wa kwanza na wa pili tu wanaojihakikishia nafasi ya kuwakilisha Kenya, lakini licha ya matokeo hayo Rudisha amejumuishwa kwenye kikosi cha Kenya cha mbio hizo za mita 800. Bingwa wa dunia mbio za mita 1500 Asbel Kiprop, huyo unamwona hapo, hakuwa na kazi kubwa ya kushinda mbio hizo hii leo na kujihakikishia nafasi ya kwenda mjini Rio ambako anapania dhahabu. Pia bingwa wa dunia kurusha mkuki Julius Yego maarufu kama Mr. YouTube alirusha umbali wa mita 81 na kutoa nafasi yake katika timu ya Kenya kwenda Rio. Pata maelezo zaidi kuhusu waliochaguliwa kuwakilisha timu ya Kenya mjini Rio katika mtandao wa bbcswahili.com. Ni hayo tu katika michezo, Zuhura.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo tamu na kemkem. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Tamim Fuad, utamwona Tamim Fuad huyo wa Nzega anasema licha ya ushindi huo ni dhahir shahir Ureno ina kiwango kibovu, mfano wa gari bovu linalotembea wiki ya nenda kwa usalama. Ni kutokana na taarifa ile yetu moja ya michezo. Hassan Mnimbo anahisi kuwa aliko Ronaldo ndiko iliko bahati miaka yote. Andrew Masanje anasema si bahati, kwani mpira wa miguu unahitaji utulivu wa hali ya juu, ndicho kinachosaidia timu hiyo. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye kwa wale wanaopenda kujirusha kwa sana, utaona taa ya vimulimuli kubwa kuliko zote duniani. Ukubwa wake ni mara 2.5 ya ukubwa wa basi za ghorofa, yani double decker. Itaning'inizwa huku Uingereza, mji mmoja unaitwa Leeds, kabla ya tukio kubwa la disco ambapo maelfu ya watu watasakata rumba chini ya taa hiyo kubwa iliyovunja rekodi ya dunia ya Guinness. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Siku ya Jumatatu, si kesho. Mimi ni Zuhura Yunus natakieni mlale unono.
Naja kazini kesho.
Unakuja.